Mwananchi outfit has accused ODM party leader Oburu Oginga of allegedly cheapening the party's leverage. The leaders, led by Edwin Sifuna and Babu Owino, have vowed to scuttle any further talk about a 2027 alliance and field their own presidential candidate. The leaders spoke in Kisumu City, where they held their maiden rally in the Nyanza region since the inception of their movement. TV47 Sydney Chazima has been on their trail in Kisumu and has filed the following report.
Few words would describe the euphoria and excitement that the Linda Mwananchi Brigade received upon setting foot in Kisumu City. With the backdrop of possible plans to derail their rally, the leaders in defiant fashion made headway into the city that was long considered the political bastion of the late Raila Amolo Odinga. Supporters and curious onlookers alike could not hide their excitement as the convoy made its way through the lakeside city, reminiscent of the euphoria only Raila Odinga could pull. And when the leaders took to the podium, they pulled no punches, with ODM leader Oburu Oginga on the receiving end of their jabs.
Kuna wazee wanazeeka vizuri ambao wanaelekeza na kulea kizazi kipya cha uongozi, kama mzee hapa Mheshimiwa James Orengo, mpigie makofi. Halafu kuna wazee kama Atwoli, kama Oburu, kazi yao ni kufungia vijana mlango. Mnasemaje Kisumu? Mnasemaje? Waende wasiende?
The leaders accused Oburu of cheapening ODM's outlook and hence cheapening their negotiating power.
Wakaanza kufanya mikutano ya chama ndani ya Ikulu. Sasa chama ya ODM ni chama ambayo inaongozwa kwa Ikulu. Wakatoka pale wakasema kwamba ati hao hawataki kiti ya president, hao hawataki kiti ya deputy president, ati hao wanataka power.
Baba aliuliza, wewe unasema Ruto tuta, nani alikuambia ODM haiwezi kutoa rais mwaka 2027? Who told you? Hey, who told you?
Walituambia wameleta watu wetu kwa serikali. I want to tell you, John Mbadi, Opiyo Wandayi, Ray Omolo, Oluga, they are in office but not in power. They are in office but not in power.
Mimi mwenyewe kama Babu nilienda 280 constituencies out of 290 constituencies kukampenia Baba Raila Amolo Odinga. Alafu wenzetu wanatoka mahali kwingine wanasema ya kwamba huyo Babu haezi kaa na sisi. I want to tell you, if we are not on the table, we will break the table.
The leaders also affirmed the choice of Siaya Governor James Orengo as the suitable leader for the party, much to the pleasure of the charged crowd.
Na kama wanataka wao kama ni wanaume, twende kwa hiyo NDC, tusimame na Orengo na Sifuna wachukue hiyo nini, hiyo chama.
Other leaders present equivocally trained their guns on President William Ruto, accusing him of leading the country away from the ideals that Raila Odinga lived for.
Hali ya maisha iko juu. Wangapi wanasema lazima tuwe na structured system of education? Wangapi wanasema lazima tupigane na corruption? Na mnajua itatoka kwa hii team. Kwa hivyo tunasema Ruto must, Ruto must.
The Linda Mwananchi political outfit received a rousing welcome in its first outing in Nyanza region, a region that is currently split between supporting the broad-based government and aligning with the opposition. The challenge of countering the gains made by the Sifuna-led team now rests upon the Oburu-led Linda Ground team. Sydney Chazima, TV47 in Kisumu County.